Na kukaribisha sana. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo unatarajiwa kuzinduliwa hapo kesho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mrisho Jakaya Kikwete ili kuanza rasmi kwa uanzishwaji wa ujenzi wa mradi huo ambao unakusudiwa kuchukua eneo la hekta 2040. Mwandishi wetu Victoria Robert ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa kupokea ujumbe kutoka kampuni ya China ya Merchat iliyoshinda zabuni ya ujenzi wa bandari hiyo itakayochukua nafasi ya bandari ya Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema mradi huo umelenga kukuza uchumi wa taifa kwa vile utaambatana na uanzishwaji wa miradi mingine ya ujenzi wa viwanda vikubwa na vidogo katika mji wa Bagamoyo.
Kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kasi sana litakapoanza. Kwa hiyo sasa hivi kiongozi wa China Merchants, ni kampuni kubwa la bandari China, ndio yuko hapa Mr. Hu, na kesho ataungana na viongozi wenzake wa Omani, viongozi wa serikali akiwemo Rais Makalia pamoja na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kule Bagamoyo kuzindua huu mradi, na sasa hapo ndipo kazi itakapoanza miaka 5 mpaka 7.
Excellency Mr. Xi Jinping, he proposed the One Belt One Road initiative. We understand there will be big potential between China and Tanzania for the industrial cooperation.
Awali ujumbe huo ulitembelea bandari ya Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na uongozi wa bandari hiyo na kuelezwa kuhusu changamoto mbalimbali zinazoikabili kwa kuwa katikati ya jiji ambako kuna msongamano mkubwa wa magari, ufinyu wa eneo la kuhifadhia mizigo na uchakavu wa miundombinu ya usafirishaji wa reli.
Kwa hiyo ni wazo zuri kuwa na bandari nje ya Dar es Salaam ambayo itakuwa inafikika kwa urahisi. Nimewaeleza changamoto tulionazo za usafiri wa barabara kuingia bandarini kwa sababu iko katikati ya mji, na hiyo yote inaonyesha kwamba ipo haja ya kuharakisha uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo.
Kampuni hiyo ya China ya Merchat itashirikiana na kampuni ya Oman katika utekelezaji wa mradi huo na utachukua miaka kati ya 5 hadi 7 kukamilika. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.